Ionekane kufuka moshi kwao wao kwa kitako, kwa hakika wanastahiki kuweka msiba kwa siku tatu. Baada ya siku tatu waondoe msiba na kila mmoja afanye shughuli zake bila ya wao kuhangaika kupika chakula, bali kama hapana budi wao ndo wafanyiwe takrima ya kupelekewa chakula, na chakula kiwe si cha israfu, si kingi bila kiasi kikakosa walaji. Chakula wanatizamwa watu nyumba ile wako wangapi, na bila shaka watakuwepo pale na jamaa zao, wametoka shamba, wametoka bara, wametoka wapi. Basi panatizamwa pale pahala kiasi gani kitawafaa watu, basi wanakaa kitako kwa siku zile, wasihangaike kupika, wao ndo wakupewa na sio wao kuwapikia watu. Kuwapikia watu wao ni uzushi mkubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wadhalika, akasema katika kurasa huo nambari 167 Albani ya kwamba jambo hilo limekuwa ni uzushi lihadithi Jarir ibn Abdullah al-Bajali, ni kutokana na hadithi ya bwana Jariri ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amradhi, amesema kunna nauddu, tulikuwa sisi tunahisabu. Wa fi riwayati nara, na katika masimulizi mengine imekuja kauli kunna nara, tulikuwa sisi tunaona al-ijtimaa, jambo la mkusanyiko, ila ahli almayiti, kwa watu wa maiti, yani wafiwa. Tulikuwa tunaona jambo hilo la kujikusanya, wasuniati taami, na kutengeneza chakula, baada dafnihi, baada ya kuzikwa maiti. Tulikuwa tukiona sisi tukihisabu mina anniyahati, ni katika sehemu ya maombolezo, ni kuomboleza sisi masahaba wa Mtume tukiona hivyo. Kisha akaeleza chini katika kurasa nambari 1 kwamba qala an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi fil Majmu'i, katika kitabu Majmu'i. Maana mambo kama haya wakiyasema watu wengine mara hutupiwa ile sifa ya Wahabi, sifa hiyo kadha kadha, ili wasipate kuwasikiliza watu wengine wanaotafuta ukweli wa dini yao kuijua. Upesi upesi ukimbilia hao ndo watu wenyewe, hao ndo hivi. Lakini anapoingia kama mtu Imamu Nawawi pahala, inakuwa tena jambo linapata nguvu nyingine ya ushahidi. Maanake Imamu Nawawi anakubalika mpaka kwa watu wa khurafati. Al-Habibu Nawawi Abu Zakaria anajulikana rasmi ni mwandishi aliyekusanya hadithi ndani ya kitabu Riyadhus Salihin. Yeye msikize anavyosema sasa, na yeye anasema wa amma aljulusu lita'zia, An-Nawawi huyo, ama kukaa kitako watu kwa ajili ya kupokea mikono ya wakuazi, fanassa Shafi'i, hilo jambo amelieleza Imam Shafi, na Shafi ni imamu wake huyu An-Nawawi, manake yeye ni mfuasi wa Shafi. Sasa anasema fanassa Shafi'i, kwa hakika ameeleza Imam Shafi wal musannif, na vile vile musannif wasairul ashabi, na waliobaki katika masahaba wameeleza ala karahatihi, juu ya uchukivu wake jambo hili. Masahaba wameeleza, Imam Shafi ameeleza, na wengine wameeleza kwamba hili jambo ni baya, linachukiza. Qalu, wakasema yani biljulusi laha, yani kwa ajili ya kukaa kitako kwa